Hii tasnia ina vitu vingi sana, alafu pengine pia ni vya kukatisha tamaa kwa sababu hususan kama sisi ambao tunafanya hii, tunajaribu kutimiza ndoto zetu kwa uwezo wetu sisi ambao hatuna backup.
Hey, hey, what's up everybody? Tupo kwenye viwanja vya golf. Tuna project fulani hivi. Nipo na my brother hapa. Nadhani labda angejitambulisha kwa jina nini?
Yeah. Yeah, jina langu naitwa Edo, yeah. Mr. King 20.
Career yako ni kwa jina la kikazi.
Ni photographer na ni videographer. Yeah.
Aha, okay. Kwa hiyo umewaza nini kuja hii location?
Jumla nimependa eneo la hii mandhari ya hili eneo na kulingana na kitu ambacho nataka tukifanye, kwa sababu tunafanya photoshoot ya birthday na muhusika mwenyewe ni mtoto. Sasa unajua watoto wana mambo mengi, wanataka kucheza, wana movement nyingi. Tukaona tukija eneo kama hili ambalo ni kubwa na vifaa ambavyo tuko navyo tunaweza tukafanya na tukapata kitu kizuri.
Aha, unachukua muda gani kwa mfano kuandaa project mpaka umefika kwenye location, au tu mteja tu kakucheki umekuja tu, au kwa kuna maandalizi before?
Ya, maandalizi lazima yawepo. Lazima ujue unachotaka kwenda kufanya na mteja yeye anataka nini. Then kulingana na anachotaka mteja, wewe unamwambia tunaweza tukafanya moja, mbili, tatu, unampa like some an options kadhaa ambazo yeye anaweza akachagua, basi naitaka hii. Then katika kile alichokitaka, then unamshauri yeye tunaweza tukakifanya, eneo ni hili, tukafuatilia taratibu za eneo husika au location zinafanyaje, basi tunaenda kufanya kazi.
Kwa mfano kwenye hii kazi mteja alikuwa anahitaji nini?
Actually mteja wangu wa kazi hii hakuwa na option, ananisikiliza mimi. Kwa hiyo mimi ndo naangalia kitu ambacho nakitaka tukifanye na pengine matokeo ya kile ambacho mimi nataka tukipate, na nikaona ile eneo linaweza likatufaa kupata kile ambacho mteja wangu pengine atapendezwa nacho.
Aha, unachotaka kukifanya ni kipo kichwani au ushapitia sehemu ukawa na screenshot kadhaa nini?
Vipo ambavyo vipo ideas zipo kichwani, kuna zingine ambazo tayari unapitia kwa ambao wametangulia, kwa sababu unajua katika hii tasnia hakuna kitu kipya. Ya, hakuna kitu kipya, kwa vitu vingi tayari wameshafanya watu wengi. Kwa unajaribu kupitia walichokifanya wao na wewe unajaribu kuadjust kidogo baadhi ya vitu. Alafu vingine unaweza uka create wewe mwenyewe kulingana na mazingira au vitu ambavyo unavyo.
Ah, hivi kwenye kwa mfano unajua tumetofautiana. Mteja wako kwa mfano kwenye project kama hii hapa huwa anakuonyesha kwamba labda kutakuwa kuna mavazi fulani hivi, au wewe tu ukija atakacho nguo atakayoiona ndo unaichagua hapo hapo? Inakuwaje hapo kwenye yani muonekano wa upande wa outfits?
Actually kwenye vitu kama hivi mkishapanga aina ya picha ambazo mteja anazitaka, vile ambavyo vinafuata like kama casual, nguo ni mteja anaweza akakwambia mimi nina nguo moja mbili tatu. Sasa mnaweza mkaongea like ukamuuliza una nguo gani ambazo umeziandaa, then zile nguo zikakupa wewe kama photographer kujua ni location gani zitaendana na zile nguo. Huwezi ukasema unavaa suti afu ukataka kwenda kupiga beach unless una idea ya beach ambazo zinaendana na suti. Huwezi ukasema unataka ukapige picha sehemu ambayo labda official, let's say restaurant, afu ukaenda na mavazi ambayo labda tofauti ambayo hayaendani na mazingira. Kwa lazima ujue location ya ambayo unataka kwenda kufanya kitu na koji ambazo wale watu wa client wako wanazo. Then mkaweza kushauriana, pengine wewe ukawaambia tafuta nguo za aina fulani aina fulani, mwanaume akavaa hivi, let's say kama unafanya couple, mwanaume akavaa hivi, mdada akavaa hivi, then mkaenda sehemu husika kulingana na idea ambayo unayo. That's it.
Okay, nadhani watu wanatamani kujua wanatumia kamera gani. Oh, umeshika hapo ukatuonyesha.
Yeah, actually natumia Mark 3, Mark 3 5D na niko na ni Canon, niko na some lens, niko na 50, niko na lens ya 100 Sigma hivyo, pamoja niko na light ya AD 600 na speed light, of which nategemea sana kutumia AD hapa na natural kadhaa, naweza nikafanya natural pia.
Ah, light. Kwa nini Canon?
Na I think ni my favorite kwa sababu unajua kuna wale ambao wanakuwa ni team Canon, wengine Nikon, of which wanasema mchagua jembe si mkulima. Chochote ambacho kipo mbele yangu naweza nikakitumia, lakini my favorite ni Canon.
Ah, una experience gani labda kwenye Canon? Kabla ya Canon labda ulikuwa na experience gani before?
Experience how?
Yaani umeshatumia.
Ya kamera gani? Ya.
Nimeshatumia Nikon sana sana kwa sababu ndizo ambazo zipo sana sana. Nikon nimeshatumia Canon, Sony kidogo kwa mbali, ila hizi Nikon na Canon nimetumia sana. Lakini my favorite ni Canon.
Aha, sasa kuna mtu unajua anatamani kuwa kama King 20. Sasa unamshauri afanyeje? Yaani afanye nini ili afikie labda level uliopo sasa hivi? Sababu sio level ndogo kuwa na kamera light kama hiyo nini. You know, vifaa ni expensive pia, kufikia kuwa na uwezo pia ni process ya muda mrefu. Kwa hiyo unamshauri nini?
Asikate tamaa. Aamini kwenye kile ambacho anakifanya, aamini kwenye kile ambacho anakiamini yeye kwamba hiki ndicho kitamtoa. Of which hii tasnia ina vitu vingi sana, alafu pengine pia ni vya kukatisha tamaa kwa sababu hususan kama sisi ambao tunafanya hii, tunajaribu kutimiza ndoto zetu kwa uwezo wetu sisi ambao hatuna backup, like mzazi anakuambia mwanangu unataka nini, unamwambia nataka kuwa photographer, then hivyo vifaa vinagharimu akakuletea. Sasa ni sisi wenyewe unajaribu 100 jumlisha 100, unazichanga unazichanga, kwa hiyo inatumia muda mrefu. Kama ameamua kuwa photographer basi akomae. Hivi vitu vinahitaji kujitoa, kuto kukata tamaa. Changamoto ni nyingi, lakini tusikate tamaa.
Okay, sawa. Asikate tamaa, ni kweli ameamua asikate tamaa, ameamua afanye, amini kwenye anachokifanya, ila haelewi afanye nini.
Afanye nini ili
Yaani ili afikie level ambayo upo wewe, yani afanye nini? Sababu kuna mtu kweli anatamani kufanya, let's say labda mwingine kasa hajaanza, lakini anasema ndio usikate tamaa, amini unachokifanya, lakini bado haelewi afanye nini.
mpaka anasema hajui afanye nini? Sidhani kama kuna kitu, kwa sababu kama wewe ni photographer, unatamani uwe photographer, lazima ufate miiko ile ya photographer inatakiwa awe. Kwa kama ni miiko, lazima ujifunze kutoka kwa wale ambao wamekutangulia, like wanafanyaje movement zao, wanafanyaje kazi zao. Discipline lazima iwepo unapojifunza kwa watu, lazima discipline uwe nayo, lazima uwe na ile passion lazima iwepo ndani yako ya kufanya, kwa sababu hivi vitu vinahitaji pia passion ya mtu mwenyewe ili kuweza kufanya kazi. Discipline pia ni muhimu kwa wale ambao wamekutangulia, na sio lazima wale ambao wamekutangulia, hata wale ambao wako chini yako, ili kuweza sasa kushirikiana nao kazi ziwe nzuri.
Okay, thank you so much. Kwanza nimefurahi. Nadhani hata wewe unayefuatilia utaenjoy na endelea kuwa in touch, sababu tutaangalia tukimbizane na time, sababu unajua masuala ya picha yanaendana na time. Na pia nadhani ametaja Instagram yake, mtaiona, utafuatilia. I'm the one who inspired. Unajua mimi napenda anachokifanya. That's why nipo hapa. So tuendelee kuwa pamoja, tutaenjoy vitu vingi sana. Tupo kwenye session. Nadhani labda my bro, one word for watu ambao watakuwa wanakufuatilia.
Tuendelee kusapotiana. Kuna vitu vingi ambao pia tunajifunza hata sisi pengine hapa tumefika. Kwa hiyo ushirikiano na support pia tunaendelea kuhitaji sana kwa wale ambao wanatutazama au wanahitaji kufanya kazi na sisi. Tunahitaji support yao ili na sisi tuweze kufika pengine ambako kuna wengine wamefika na sisi tunawatazama, nataka kuwa kama wao. Kwa kutoka kwa hao ambao wanatutazama tunahitaji sana support yao, tushirikiane, watupe support. That's it.
Okay, thank you so much. So neno moja ambalo nimelishikilia sana ni usikate tamaa na amini unachokifanya. So tuendelee kuwa na wakati mzuri.